Ukaniomba ushauri tuchague ipi nikakuchagulia.
Nimegaili, nataka nijenge ile hela nilotaka kununua gari, nataka nijenge shule ya watoto.
Au chukua ile. Ah.
Afu niikabidhi tu kwa serikali.
Oh, inshallah, inshallah.
Watoto. Nimejua mimi naangalia future ya vijana pia sana. Kwa hiyo nataka nije nitafute sehemu tu nijenge shule ya watoto afu gari tanua bwana.
Okay. That's very good. That's msafi.
Uzuri ni kwamba moyo wako anaujua eh? Yeah.
Manake ni msafi.
Asante.
Oh yeah.
Kwa ndo kwa issue ya Christina Shusho nikasema mwakani 2025 ndo tunamaliza sasa.
Ulisema
Sawa sawa.
Kwa sababu Shusho tunazungumza pia kwa marefu.
tutananea
Ama pana simu zinaita kaka. Shusho.
Martha pia zinaita eh?
za Martha. Martha ukienda kanisani kwa Christina Shusho unamkuta.
Sawa.
By the way, Martha Mwaipaja mwanae sana Mauki ujue.
Ndo sijui ziliambiwa. Yeah.
Martha
Wanawasiliana sana Mauki mwanae sana.
Oh yeah.
alienda kanisani kwa Christina Shusho Martha Mwaipaja.
Bwana we.
Mnajua alisema nini?
Alisemaje tena?
Kipo hapo, msikizeni.
Huyu Martha Mwaipaja?
Martha Mwaipaja kuna kitu aliongea kanisani. As we know kuwa kuna sakata linaendelea kati yake na familia yake na mdogo wake na mama yake. Sasa watu wengi walikuwa wanatamani kusikia kitu gani hasa ambacho atakiongea tukitoa Instagram. Kanisani kwa Christina Shusho kuna kitu aliongea.
Haleluya. Suseme amen. Suseme amina nzuri. Yesu anakupenda, sema amen. Mungu wetu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sema amen. Tunaelewana? Kwa nini Mungu anataka tumjue sana? Anajua ukimjua mwanadamu, kesho mwanadamu amejaa maumivu. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri. Nawapenda sana. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu. Kwenye maisha yangu amenisurprise. Sema amina nzuri. Watu alisema alijaribu sana kutetea Yesu Kristo ili wasimtende mabaya, lakini wakapiga kelele na asulubiwe. Akasema mnataka nini kati ya Yesu na Baraba? Kwa sababu wanadamu si Mungu, si ndio? Wakasema tunamtaka Baraba, Yesu asulubiwe. Mtumishi wa Mungu hapa ametupiwa maneno mengi sana kwa sababu tu alionyesha kunilinda. Sema amina nzuri. Niko hapa kwa sababu nimeelewa. Sio mwongeaji sana mimi, lakini nimeelewa. Siko hapa kuongea mengi, lakini Yesu yuko na sisi.
Planet Bongo. Bongo.
Lex Van.